We, ĩ nĩ ũraririkana thikũ iria akũragia wakati mlikuwa mnachumbiana, haungeweza kulala bila kugojea message. Message gani ulikuwa unagojea? Ya kwamba I love you. Na wewe hapo labda ulikuwa jikoni tu, ukiona ka message kameingia unacheka. Kwa nini ulikuwa unacheka? Kwa sababu alikuambia anakupenda. Hmm? Alikuambia anakupenda, ndio maana ulikuwa unafurahia, na moyo ulikuwa unadudaduda sana, kwa sababu hakuna mwingine ulikuwa unaamini, ni yeye tu. Hmm? Hakuna mwingine ulikuwa unategemea, ni yeye, kwa sababu alikuwa kipenzi cha moyo wako. Lakini wacha nikuambie, mlipokaa miaka kadhaa, hata hukuwa nakumbuka ya kwamba ulikuwa unampa smile. Mm-hmm. Wakati alipokuwa anaingia kwa nyumba, ulikuwa unamkaribisha vizuri, unamwambia mume wangu pole na kazi, unafua viatu vyake, unafua koti, unapeleka sehemu yake, unamwambia mume wangu kipenzi, hata maji ya kuoga nimekutayarishia. He? Lakini siku hizi wanawake wa siku hizi sijui ni pesa wamepata, anamwambia maji iko kwa bafu, enda ukaoge. Mm-hmm. Hizo viatu zako zinanuka, kwani ulikuwa wapi? Nataka nikuulize, unataka nani amutengenezee viatu? Unataka nani amuoshee soksi? Mm-hmm. Nataka nikuambie, tunza ule upendo wa kwanza. Mme akija, karibisha yeye vizuri, anza kumbusu, mwambie my dear, I love you. Naye kwa sababu anaona ya kwamba kuna upendo, naye atakwambia oh my dear, I love you too. Yaani mapenzi inaanzia hata table room. Mm-hmm. Mukiingia kule mambo iko nywe, kwa sababu upendo uko pap pap.